Ya Malinyi imekuwa ikilia kila mwaka kweli. Mwaka jana hali ilikuwa mbaya kweli. Wenzetu wa Malinyi walifungiwa kwa muda wa wiki, sijui mwezi, miezi mingapi? Miezi mitatu. Wako wanaita hilo locked. Kwa hiyo sio corona tu inaweka locked. Hata maji mkizingua wanaozunguka walifungua hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuwa ni anatembea na pikipiki. Ana miezi mitatu hapandi gari. Watu hawaendi. Lakini kwa sababu ya uzembe wetu huko mbele, huko tulikotoka, tuliwaachia watu wasogelee mto, wasogelee mto, wakaendelea kumomonyoa, kumomonyoa mpaka wakawike, alafu maji yalipokuja yakapasua ule mto. Ndivyo nilivyopata nilipotembelea kama alivyosema katibu tawala. Na kilichofanya nilielekeza wao wote waje watushauri tufanye nini. Maana hata mpaka leo ukienda Malinyi, tumeenda juzi, nimepita nimeenda kule, nikasema mvua ikinyesha hatutaweza kuja hapa, tutafungiwa tena. Bado hali si nzuri. Nimetoa maelekezo toka sijui mwezi gani huo, hata kama mwezi uliopita, lakini wafanye haraka haraka. Unajua wakati mwafaka ni huu, wakati mwafaka ni huu, tupate mapendekezo ni nini cha kufanya. Tumezungumza kwa uchungu kidogo hili la reli ya kisasa SGR kuhusu kupokea treni ya mwendokasi hapo kwenye station. Lengo kubwa si kuwanyima manispaa au jeshi letu la magereza kwamba eneo si ile la kwao. Kikubwa kuliko yote ni kuona ni kwa namna gani to speed up, tuko behind time. Sasa kama eneo ni la magereza waelekezwe basi waweze kutengeneza stendi kwa ajili ya mabasi yanayoenda kuwachukua watu pale. Wengine watapanda kutoka maeneo mbalimbali, akishuka ni vizuri akapata basi na stendi yenye mabasi ya kuwapokea kuwapeleka maeneo mbalimbali. Sasa stendi hili inamilikiwa na nani? Kikubwa kwa sasa hivi sio muhimu sana kwetu. Kikubwa ni miundombinu ya kupokea mradi huo mkubwa yameandaliwa. Kwa hiyo lakini tumesema maelekezo haya yameshatupita, yako kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kikubwa kwa unyenyekevu wa hali ya juu, tutakachofanya ni kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba bado kuna concern ya kuspeed up, lakini tuna taarifa tumpe kwamba inawezekana tukakutwa kesho bado hakuna jambo ambalo tumefanya. Hata tukiwaambia leo manispaa endeleeni, au jeshi letu la magereza endeleeni, mwezi mmoja sidhani kama wataweza kwenda kwa spidi ambayo wanaweza wakaikuta treni imekuja na ikakuta miundombinu tumesharekebisha. Tumekuwa tukipigia kelele barabara hiyo kutoka hapo kuelekea Ifakara, lakini wajumbe wanaendelea kusema hata basi itoke Ifakara kuelekea kwenda Ulanga, lakini Ulanga baadaye iendelee kwenda mbele kule Liwale. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Mbunge mtusaidie, Mheshimiwa Mbunge wa wilaya ya Ulanga, ambaye pengine barabara hii inaweza ikasogea kwenda mpaka kwake, lakini hata barabara ya lami ikienda mpaka Ulanga isipotoboa jumla kufika kule, hatutaweza kufaidi sana. Lakini nawashukuru sana wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kwa kazi nzuri mnayofanya maandalizi ya watoto kwa mwaka unaokuja. Haya yote mnayofanya kwa sasa hivi, assurance watoto kuingia wameshaingia, labda watoto tu wamepotea wenyewe, ambayo ndio tunafanya kazi ya kuwatafuta, lakini wataingia wapi tukishawaandalia. Kazi inayofanyika sasa hivi ni maandalizi mazuri ya mwaka unaokuja. Tumesema tena tuache kufanya kazi ya zimamoto. Tunajua vizuri sana mwakani watoto watakaofaulu ni wangapi. Indiketa hizo afisa elimu mnatuambiaga mock ikifanyika utajua likely watoto watakaofaulu darasa la saba ni wangapi, lakini watakaofaulu kwenda form 1 ni wangapi. Shida tuliyoianzisha hapa Morogoro huko nyuma, tulikuwa tunakaa mpaka matokeo yatoke, ama ya darasa la form 4, form 1 ukaenda form 1 ndio tunahangaika kukimbizana. Sasa hapana, tumekubaliana hakuna tena. Na kwa bahati mbaya benchi kubwa ya wale watoto kwa Mheshimiwa Rais wa elimu bure tunaanza kuwapata mwakani, watatoka wengi kweli, ni kweli kabisa. Kuna wajumbe walikuwa wanasema hapa.
Mkoa wa Morogoro tuliutumia vizuri, unaweza ukalisha hii nchi yenyewe tu, serious. Unaweza kukalisha nchi hii. Shida ni nini? Maji tunayo, mito iliyoko ndani ya mkoa wa Morogoro iko 143. Mito mbalimbali zinazotiririsha maji, mito 143. Tatizo la kwetu hatuwezi kuyafanyia kazi vizuri, na ndio sababu Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu wa mkoa alikuwa na concern ya kwamba jamani, tuhakikishe kwa kweli tunafanya kazi ya kubaini, lakini changamoto zilizopo tupeni tukafanye lobby, tupeni tukapige kelele bungeni. Hoja si kwenda kupiga kelele bungeni, hoja ni kufanya hata lobby kabla ya vikao hivi vya bunge, kuambia wakuu wa wizara hiyo ya kilimo, kuwaonyesha concern hii, kuwaonyesha ukweli kwamba mkituwezesha kiasi fulani cha fedha, sisi tutafanya kazi ya kuwalisha wananchi wa Tanzania. Kuna tatizo kubwa ambalo tumekuwa tukikutana nalo, swala la hifadhi mlima huu. Wanaendelea kulalamika, wanasema mlima huu tumeachia, lakini kwenye mitandao wote mnaona, maanake tuko kwenye hiyo mitandao, wanasema eneo lile la jeshi, kuna jeshi liko pale, mbona halijaharibiwa usawa wa eneo lile la jeshi? Kama mnaona mnashindwa, kwa nini msiwape jeshi? Kwa nini msiwape hawa wajomba wa TAWA? Halo mama TAWA, kwa nini msiwape? Kama sisi tunashindwa, tunasema mlima huu ni wa Waluguru, lakini Waluguru wakwenda mpaka kileleni. Serious, tunaogopana. Mstahiki Meya, Mheshimiwa mbunge hayuko hapa hapa, lakini wakati mwingine tusimamie, maanake kila watu wakitaka kufanya mnaanza kuja juu kwamba wachane na watu wetu. Watu wetu, mji unaharibika, lakini na mlima huu unaharibika. Maji mnaendelea kulalamika. Jana nilikuwa naonea tu huruma watu wa maji. Leo sijajua kama umekuja hapa, wamekuja mtu wa maji. Wapo. Hali ni mbaya hapo. Sijui tufanye nini, shaurini ukweli. Watu kote mkikaa hapo, mzangu angalia huku juu, ni bati tupu mlimani. Hata napandaje kufika huko mimi sijui. Lakini wanasema ni eneo lao, waache watu. Lakini wako hapa kila siku kusema hatupati maji. Wanalima mpaka kule. Nimepita hapa juzi hapa. Nafuata huu mto unaoteremka kutoka huko kwenda mpaka kule. Wamelima mpaka, yani wamesogelea hivi, hakuna hata hatua mbili kuteremkia kwenye mto ule. Uzembe wa aina yake. Mkurugenzi, uzembe wa kutosha, watu wa mazingira hawasimamii. Tuendelee tukawajibike. Wanaletwa, wanatelekezwa mahali, unawaleta kutoka sijui wapi huko Kenya, wanajazwa kwenye lori, kwenye fuso, nini hilo, kontena hilo. Kwa hiyo hujui wamekufa, wanafika hapa hawaonekani kutingizika, waliletwa hapa wakashushwa karibia 50 na ngapi. Wanajua watu wa migration, kwa sababu migration ndio bomwe, ndio sasa wanamwagwa usiku wakijua wote wamekufa, na kwa kweli wamekuwa wiki. Upepo unapokuja unawapuliza puliza, wanaanza kusimama. Wakisimama hawana namna, lazima wapite kwenye nyumba nyumba za watu. Wengine wanatokomea. Baadaye unapoanza kuwauliza, wengine wanasema tulikuwa kama 60 hivi, lakini waliokamatwa ni kama 50. Wengine wameenda wapi? Tusimamie watu wengine watakaokuwa na nia